Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu wafuatiliaji na watazamaji wa channel zetu pendwa, karibuni sana katika kipindi hiki, na leo katika studio yetu tupo na Sheikh Mtoto ama Sheikh Ramadhan Baraka Ramadhan. Sheikh Ramadhan, kwanza karibu sana.
Asante, alhamdulillah, khairi kabisa.
Habari za ukimya?
Nzuri alhamdulillah.
Naona uko kimya sana.
Hapana, nipo tu Sheikh, nipo kabisa.
Ulikuwa Zanzibar, ulikuwa Kigoma, ulikuwa wapi Sheikh?
Ni Kigoma nilikuwepo majuzi tu hapa, kama nafikiri mwezi huu wa 4, shule ilipofungwa katika mwaka huu 2025, ile wiki moja nilikuwepo Kigoma, lakini kabla shule haijafunguliwa nikaenda Zanzibar. Na leo ni siku ya Yaumul Jumaa leo. La, siku ya Alhamisi leo ambayo shule imefungwa kwa ajili ya Mei Mosi.
Sheikh, umesahau siku, umekunywa chai lakini.
Nimekunywa Sheikh.
Na Sheikh Ramadhani, hapa katikati kuna matukio mengi yalitokea ya siasa, ya dunia, lakini nataka tuliguse hili kwanza. Kuna sasa hivi kumetokea watu wanazungumza, kuna watu wanasema Mungu yupo, lakini dini hizi zimeletwa na wazungu, yani kwa maana wakizungumzia Ukristo umeletwa na wazungu na Uislamu umeletwa na Waarabu. Nafikiri kuna jamaa anaitwa Chionda, nafikiri ulimfuatilia mitandaoni, alizungumza vitu vingi, na nimezoea katika wasemaji ambao yakitokea matukio katika wasemaji wanazungumza, mmojawapo ni wewe Sheikh Ramadhan. Nafikiri limepita ile, lakini sijawahi kukutana na clip yoyote ukizungumza hili. Sasa naomba tulizungumze kwa uchache. Chionda yeye anazungumza kwamba Mungu yupo, lakini hizi dini zimeletwa kwa ajili ya kuwadhoofisha watu, lakini kuna wengine wanasema pia Mungu hayupo. Kwanza tuanze hapa katika hili, wewe unalizungumzaje?
Kwanza nilimsikia Chionda, nilimsikia katika clip moja anasema kwamba Waarabu wametuletea dini ya Kiislamu, wazungu wametuletea dini ya Kristo, ya Ukristo, ili kutupumbaza sisi au kutudhoofisha, tukawa ili tuzifate hizo dini zao, kwamba sisi wanatuaminisha kwamba hizo ndio dini za haki. La, ni hivi kwamba katika dini hizi kuna dini ambayo iliyoanzishwa na watu, alafu kuna dini iliyoanzishwa na mwenyewe Allah. Kwa mfano, dini ya Uislamu ni dini ambayo automatically Allah kaianzisha dini ya Uislamu. Maana ya al-Islam ni amani. Maana Uislamu ni amani. Mambo yote unayoona, huruma, kuhurumiana, kupendana, kusaidiana, amani, yote hayo yamo ndani ya Qur'ani. Qur'ani kinasherehesha nini? Qur'ani inasherehesha dini ya Uislamu. Inna dina, Allah tabaraka wa taala anasema kwamba kuhusu Uislamu, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Endapo kama itakuja dini nyingine, sio Kristo, sio dini zingine za kuabudu masanamu na nini, zote zikija Allah ataziweka pembeni, kisha dini atakayopokea ni dini ya Uislamu tu. Inna dina inda Allahi al-Islam, ndio dini itakayokubaliwa na nani? Na Allah. Lakini Uislamu, au kwanza nieleze kuhusu dini. Dini ni mfumo wa maisha ya watu. Kwa mfano, mfumo wa maisha yako utakuwa ni Uislamu, maana Uislamu umeelekeza ukitoka nyumbani dua, ukiingia nyumbani dua, ukiingia msikitini dua, ukitoka msikitini dua, ukiingia chooni dua, ukitoka chooni dua, kila kitu. Ukivaa nguo mpya dua, ukivaa nguo zamani dua, ukivaa nguo dua, ukivua nguo dua, dua dua, mwendo wa dua. Yote hayo yamo ndani ya nini? Uislamu. Kwa hiyo ukiyafuata hayo mambo, wewe utakuwa tayari ni nani? Muislamu, kwa sababu ndiyo mfumo wa maisha yako.
Labda Sheikh Ramadhani, kinachokupa wewe usiamini kwamba dini ya Kiislamu imeletwa na Waarabu nini?
Ni kwa sababu Kwanza, hao Waarabu wenyewe wapo wasiokuwa Waislamu. Hilo ni jambo ambalo linalofanya mimi nisiamini kwamba Uislamu umeletwa na Waarabu. Wapo Waarabu wa Kristo, wapo wengi tu katika bara la Arabu huko wapo. Lakini jambo lingine ambalo linaniaminisha mimi kwamba Uislamu ni dini ya Allah wala si dini ya Waarabu, ndani ya Qur'ani Allah ameeleza kwamba Uislamu ndiyo dini yake peke yake Allah. Lakini Uislamu ndio kila mmoja Allah kamuumbia. Hata mtoto mdogo yule aliyezaliwa leo mchanga, hata kama kazaliwa na mama wa Kikristo au baba yake ni baba wa Kikristo, yeye anakuwa pale anapozaliwa. Ndio maana baada ya kuzaliwa kwa Wakristo, baada ya kuzaliwa mtoto wanafanyaje? Wanambatiza ili kumuondoa katika imani ya Uislamu, kumweka katika imani ya Kikristo.
Kristo.
Yaani mtoto anapozaliwa anakuwa Muislamu automatically.
Tuzungumze hapa Sheikh Ramadhan, labda hawa ambao wanasema Mungu hakuna ama Uislamu na Ukristo zimeletwa na watu tu kwa ajili ya maslahi yao, labda unachohisi wewe Sheikh Ramadhani ni kukosa imani au ndio dunia kuelekea mwishoni?
Kwanza huyo Chionda huenda yeye imani ya Mungu kwanza hana, alafu malezi yake ya wazazi wake, huenda wazazi wake hawakumlea katika mfumo wa nini, wa Uislamu, wala hawakumweka katika mfumo mwingine wa dini hizi ambazo zinazojulikana. Wazazi, kwa sababu mtoto anafuata alichokuwa kifanya baba yake na mama yake, si ndivyo? Baba anachokifanya naye ndio anafuata hivyo, mama anachofanya ndio iko. Ila huenda labda ikawa labda ni shawishi za watu, watu wengine wamemshawishi na kumtoa akili yake labda katika Uislamu, au kumtoa akili yake katika Ukristo, au kutoa katika akili yake kumtoa katika dini zingine, akaamini kwamba yeye dini za Uislamu imeanzishwa na Waarabu, Ukristo na Wazungu.
Lakini Sheikh Ramadhani ana hoja, anatengeneza hoja pia, nahisi katika utafiti wake kufanya research, labda amefanya research akatengeneza hoja labda. Wewe unalionaje?
Sijakuelewa kwa hilo swali.
Yaani unazungumza labda alikosa malezi, lakini yeye ana hoja ambazo anatoa kuthibitisha kwamba hizi dini zililetwa na watu. Lakini pia alifanya research labda mpaka anakuja na hoja hizi. Wewe unalionaje katika hili? Pia wengine wanamwambia labda mvuta bangi, akili za kibangi.
Kama nilivyosemaga, niliwahi kusema kwamba bangi zinakaaga ndani ya akili ya mtu siku ngapi? Kama unakumbuka, 40. Kwa hiyo huenda bangi zimemfanya yeye awe hivyo, lakini huenda labda akili nani, vitabu alivyokuwa anavisoma vimempumbaza yeye mpaka kuamini hivyo, lakini huenda hakukisoma kitabu cha Qur'an. Ukikisoma vizuri kitabu cha Qur'ani, kitabu cha Allah, lazima utaamini Uislamu ndio dini ya nani? Ya Allah.
Tukitoka kidogo katika mada Sheikh Ramadhan, labda ungetupatia faida kidogo chimbuko la mwanadamu kwa mujibu wa Qur'ani ama hadithi.
Naam. Mwanadamu asili yake ni udongo. Tunafahamiana hapo. Yaani kwa nini nasema asili yake ni udongo? Asili yake ni udongo kwa sababu yule aliyepatikana mpaka ikawa sababu ya sisi wanadamu wote kupatikana ni nani? Nabii Adam. Nabii Adam kaumbwa na nini? Kaumbwa kutokana na nani? Udongo. Kwa hiyo sisi sote asili yetu ni nini? Na Allah anathibitisha ndani ya Qur'ani kwamba Nabii Adam kaumbwa kutokana na udongo. Huwa alladhi khalaqakum min turabin, yeye ndiye aliyekuumbeni kutokana na nini? Na udongo. Allah katuumba kutokana na udongo, tena udongo uliotoka katika hii ardhi ambayo sisi tunaikanyaga.
Udongo ambao aliochukua malaika mmoja anaitwa Malakul Maut au malaika Israil, ambaye yeye baada ya kuchukua huo udongo ndio ikawa sababu ya kupewa cheo cha Malakul Maut. Sisi tunafahamiana vizuri.
Nakufahamu Sheikh.
Ambao malaika wote Allah aliwatuma malaika hawa, akamtuma Jibril akachukua udongo katika ardhi, akaja duniani akamwambia ardhi, nataka nichukue udongo. Ardhi akamwambia, mimi siwezi kukupa udongo katika ardhi yangu kwa sababu ya kwanza udongo wangu hauwezi kuhimili adhabu za Allah. Najua huu udongo unataka, kuna kiumbe Allah anataka amuumbe kupitia huu udongo. Sasa huyo kiumbe najua atamwasi Allah, akishamwasi Allah ataingia motoni, hana uwezo wa kuhimili adhabu za Allah. Kwa hiyo sitoi udongo wangu kwa sababu hauna uwezo wa kuhimili adhabu za Allah. Jibril akarudi kwa Allah akamwambia Allah, ya Rabbi, amesema kadha kadha kadha, kwa hiyo amekataa. Akamwambia tulia. Akamwita Mikail, nenda kachukua udongo. Ardhi ikamwambia maneno yale yale, akarudi akakosa. Akamwambia Israfil, rudi, akamwambia. Akaenda, ardhi ikamwambia maneno yale yale, ikarudi. Akaja malaika Israil akashuka chini. Allah akasema ndio wa mwisho sasa. Akaenda katika ardhi, ardhi ikamwambia yale maneno. Israil akamwambia sikiliza, lakini aliyetuma huo udongo sio mimi, ila ni huyo Allah ambaye udongo wako hauwezi kuhimili adhabu zake. Sasa kama wewe ni jeuri kwa Allah, usitoe udongo. Ila kama wewe huna lolote, si chochote mbele ya Allah, toa udongo. Ardhi kwa yale maneno ikatoa nini? Udongo. Alipoenda katika mbingu ya Allah, katika arshi, Allah akamwambia sikiliza, wewe kwa kuwa umeweza mtihani huu, wewe nakupa cheo cha Malakul Maut. Hawa malaika wenzako wote hawa, wewe ndio utakuwa unawatoa roho, na viumbe wote wewe ndio utakaye watoa roho. Kwa hiyo ndio sababu ya Allah sasa kupitia ule udongo alioleta Malakul Mauti, Allah akamuumba Nabii Adam. Nabii Adam ikawa sababu ya sisi kupatikana sote dunia nzima
Labda lengo hasa Allah kutuumba sisi wanadamu nini hasa?
tufanye ibada. Allah amesema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hatukumuumba mwanadamu illa hatukuumba wanadamu na majini illa waniabudu mimi. Sikuwaumba majini na watu illa waniabudu mimi. Wama khalaqtul jinna, sikuwaumba majini wal ins na wanadamu illa liya'budun, illa waniabudu mimi. Sisi tumeumbwa ili tumwabudu nani? Allah peke yake. Lakini Allah tabaraka wa taala katika hii dunia akatuumbia vitu, sisi katuweka kuwa ni viumbe wa mwisho. Sisi ni viumbe wa mwisho na Allah na hikma yake. Kwa sababu Allah kila jambo analolifanya